Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatupenda sana kutuletea masiku haya, ametupenda. Wengi wameshadondoka, mimi na wewe bado tuko hai. Mungu ametupa nafasi nyingine, ametupa nafasi miongoni mwa nafasi adhim katika maisha yetu. Kwa hivyo itumie kana kwamba hii nafasi haitorudi tena katika maisha yangu mimi.
Huko haji, uko hapa hapa. Wajua wewe kila swala ukienda ukaswali kwa jamaa nyuma ya imamu, unaandikiwa kama ni mtu huna uwezo wa kwenda haji, unaandikiwa zawadi za kuwa umeenda haji na umra. Swala ya jamaa hii ikawa imamu unaswali nyuma ya imamu takbiratul ihram, basi kwa umaskini wako hujui kupanda ndege hata kwenda Lamu, lakini utapata ajira umeenda haji wewe, kwa sababu umebeba hamu ya ibada yako tukufu.
Endelea kuongeza sunna za mchana, na hakuna sunna bora katika mchana unaoswali kama salatu dhuha. Ukishaswali salatu alfajr, kaa msikitini, leta dhikri, soma Qur'ani, jua ikishachomoka, baada hapo swali raka mbili ama raka nne za dhuha, na uongeze swala za usiku, na usikose kuswali salatu alwitr.
Ya ummat alislam, lazima tuhimizane sote kufanya amali za khairi katika masiku haya 10 ili watu wahisi adhamata hadhihi alayam. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kutukuza zile shaairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama ya mtu kuwa ana taqwa ndani ya moyo wake.